Swala la kupanda miti na kuitunza ni la muhimu sana kwa ustawi wa mazingira ya taifa letu, hatua inayokwenda sambamba na uhimili wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia unawezesha mazingira mji yetu kuwa ya kijani, mandhari mazuri na ya kuvutia. Ndugu wananchi mlioko hapa, majirani wa Chamwino na hapa Mtumba, kila mmoja kwenye eneo lake tuendelee kupanda miti. Ukiamua kupanda miti kila wiki kwenye eneo lako, baada ya miaka miwili mitatu, mandhari ya pale unapoishi yatapendeza sana. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wote, kila mmoja kupanda miti kwenye maeneo yake. Isionekane miti iko kwenye mji wa serikali tu, nataka tuone pia na miti na shamiri na maeneo yote. Waheshimiwa wakuu wa wilaya ya jiji, Mheshimiwa Shekimweri, programu hii iwe endelevu. Mheshimiwa Mary Gift, na wewe pia Mheshimiwa Joyce Gift Msuya, na wewe pia kule Chamwino pia nako kuendelee. Ule mkakati wetu unaoendelea ambao sitaki kutamka, anatamka mkuu wa nchi, basi ukija kuingia humu utakuwa humu unafanana na humu, ukiwa humu utafanana na humu. Kwa hiyo wana Chamwino, nataka hili jambo liwe endelevu kutoka hapa mji wa serikali ambao sasa uko kwenye jiji na eneo la Chamwino ambalo pia ndio hiyo hiyo Tanzania, afu tutakuwa pamoja. Ndugu wadau wa mazingira, tumejumuika leo hii kwa lengo moja tu la kupanda miti kwenye mji wa serikali, na naona sasa jua linazidi kushamiri, bora tuanze sasa zoezi hilo. Zoezi la leo ni kukumbushana na kuweka mkazo katika kuhusu wajibu wetu wa kuhifadhi mazingira. Kwa msingi huo, ni matarajio yangu kwamba programu hii tunayoizindua leo itakuwa endelevu na ni wajibu wa wizara zote, wananchi mmoja mmoja, taasisi na timu za wataalamu wanaoratibu na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali kuhakikisha kuwa miti na nyasi zinazopandwa zinatunzwa kikamilifu kama ilivyoainishwa katika mikataba ya makubaliano tutakayoridhia ambayo tutakabidhiana leo. Ndugu wadau wa mazingira, ili kuhakikisha azima ya kuwa na mji wa serikali wenye dhana ya kijani, ningependa kuhitimisha hotuba yangu kwa kuagiza yafuatayo. Moja, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa kushirikiana na timu ya wataalamu wanaoratibu na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali, kuhakikisha kwamba ujenzi wa mji wa serikali ikiwemo programu za upandaji wa miti unafuata mpango kabambe wa mji wa serikali na michoro yake iliyoidhinishwa na serikali ili kutokinzana na ujenzi wa miundombinu yote itakayojengwa na inayoendelea kujengwa. Hii iende sambamba na wizara zenyewe kuhakikisha kwamba inapanda miti kwenye maeneo waliogawiwa ambako pia kuna ofisi zao. Mbili, wakala wa huduma za misitu na kamishna wa uhifadhi huko hapa Profesa Silayo, kwa kushirikiana na timu iliyosimamia na kuratibu ujenzi wa mji wa serikali ikiwemo taasisi ya TARURA na idara ya mazingira iliyopo nchini ya ofisi ya makamu wa rais, wahakikishe miti ya aina mbalimbali inapandwa na kutunzwa katika maeneo yote yaliyoainishwa, ikiwemo kuhakikisha kwamba mifumo ya umwagiliaji inafungwa mapema iwezekanavyo, sababu maji tunayo. Kila wizara ihakikishe kuwa miche inayopandwa leo inatunzwa, inamwagiliwa hususani wakati wa kiangazi ili iweze kukua vizuri zaidi. Pia ifanyiwe usanifu ili kuondoa magugu yanayoweza kusababisha miche kufa. Na tunataka mwakani pia kipindi kama hiki tupate kujionea matokeo ya kazi hii nzuri ambayo tunaifanya leo hii. Tatu, taasisi zote zinazohusika na ujenzi wa miundombinu katika mji wa serikali ikiwemo DUWASA, TANESCO, TTCL, TEMESA, Jeshi la Polisi, IGA, TPDC na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakamilisha haraka sana taratibu za maandalizi yote yatakayowezesha kuanza kwa ujenzi wa miundombinu ya kudumu ya huduma hizo, na ofisi yangu ipate mrejesho wa hatua za maandalizi iliyofikiwa ifikapo tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu. Nne, timu ya wataalamu inayoratibu na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali kwa kushirikiana na TFS pamoja na TARURA iwasilishe taarifa za mara kwa mara kuhusu utekelezaji wa programu za upandaji wa miti katika mji huu wa serikali. Tano, Wizara ya Fedha na Mipango iwezeshe na kuharakisha upatikanaji wa mahitaji ya fedha ya miundombinu inayoendelea kujengwa na itakayojengwa, ikiwemo kusimamia na kuratibu hatua za manunuzi ili kurahisisha utekelezaji wake. Ambayo nyingine, wataalamu waelimishe jamii upandaji bora wa miti kwa kuzingatia hali ya hewa na eneo husika ili upandaji uwe na tija. Kumekuwa na jitihada nyingi sana za upandaji wa miti, na ni katika eneo hili nisisitize miti ipandwe kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu wetu. Lakini la mwisho, swala la upandaji wa miti liende sambamba na upatikanaji wa mbegu na miche bora. Kusanyeni mbegu bora kutoka miti mizuri isiyokuwa na magonjwa, yenye muonekano mzuri na inayofaa. Uwepo wa mbegu au miche bora ni muhimu sana kupata upatikanaji wa mazao bora ya miti. Nitoe wito kwa wataalamu kuwekeza katika uzalishaji wa mbegu bora ili upandaji miti uwe na tija zaidi. Ndugu wadau, nikiwa naendelea kuhitimisha hotuba yangu, nipende kusisitiza mambo yafuatayo. Swala uwepo wa sensa ni swala endelevu kila tunapokutana wengi wengi kama leo. Niendelee kuwakumbusha kwamba mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa, na sasa tunaendelea kukamilisha na zoezi la anwani ya makazi kwenye maeneo yetu. Nitoe wito kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba mnaendelea kujiridhisha kuwa mitaa yote ina majina na nyumba zote zimepewa namba na anwani zinakuwa wazi sasa, ili malengo ya uwekaji wa anwani za makazi huwe umeshafikiwa. Kwa kila mmoja atumie nafasi yake kuelimisha umma unaozunguka jirani kwa kuhamasisha watu kujitokeza kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Eneo jingine ni la Uviko 19. Tunaendelea na zoezi la chanjo. Leo hii tumeona kupungua kwa kiasi kikubwa kwa tatizo hili la uviko, na ni kwa sababu wengi tumechanja. Kwa wale wachache ambao bado hawajachanja, tutoe wito kila mmoja akachanje, na huduma hizi zinapatikana sasa kuanzia vituo vya afya, hospitali yoyote ile, yoyote popote nchini, iwe ni ya wilaya, ya mkoa, lakini pia hata hospitali kuu. Ukienda ukisema nataka kuchanja, liko dirisha maalum tumeliweka kwa ajili ya huduma hiyo. Lakini tumeliagiza tunapokutana kwenye maeneo kama haya na idadi kubwa, lazima tuwe na banda la kuchanja. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe anachanja, na ndio itakuwa njia yetu kama hatua muhimu ya kujilinda na kuwalinda wengine. Nimalizie hotuba kwa kutoa wito kwa viongozi wa wizara, taasisi za serikali, sekta binafsi, wananchi na wadau wengine kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali ya awamu ya sita katika utekelezaji wa mipango mbalimbali iliyopangwa ikiwemo ukamilishaji wa mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma, ujenzi wa mji wa serikali pamoja na miundombinu ya kiuchumi na huduma za kijamii Dodoma na Tanzania kwa ujumla.